Rada za
Watu wanakufahamu sana kwa jina lipi ambalo ukilizungumza hapa unajua ni rahisi sana kwako kufika, lakini pia utuambie unaitwa nani, majina yako yale ambapo kwenye NIDA.
Okay, majina yangu ya serikali naitwa Isaa Charles Mbilinyi, lakini na nickname nyingi, lakini maarufu ni Ndengo.
Mm.
Ili jingine ni kwamba Mapembelo ni kwa maana ya sehemu ya kazi ambapo napofanya, lakini majina ya NIDA ya serikali ni Isaa Charles Mbilinyi.
Mm. Okay, hiyo Mapembelo si ni salamu yenu ile ya kabila lenu, si ndio?
Ndio, na mimi
Ndengo inamaanisha nini?
Ndengo ni such, yani ni jina ambalo lilianza utani, kwa maana mtaani kwetu ambapo tunaishi natokea Kitisi.
Mm. Mm, okay.
Ya, natokea Kitisi ambapo ndo nyumbani.
Mm.
Tulikuwa tuna kina Isaya wawili ambao tunafanana majina, na mwenzangu alikuwa, tulikiwa wote wawili tunajumlisha tunaitwa Mwandengo, lakini akiwa yupo mmoja inatoka ile mwa inabaki moja.
Mm. Mm. Ndengo.
Kwa baadaye aliondoka akaenda katika harakati za utafutaji, nikawa najikuta nabaki mimi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hili jina nikalisishwa rasmi.
Mm. Kwa hilo limebaki la kwako ukiwa huku kwetu.
Yeah, na ndo mwendelezo wake.
Okay, kitu gani ambacho nikikuuliza Ndengo sasa hivi unajivunia sana kuhusu maisha yako mpaka sasa hivi, yani you are so proud kuhusu mwenyewe una okay, hapa kweli safi kuhusu mimi hiki ni kitu kizuri. Kipi ambacho unajivunia sana?
Kitu cha kwanza najivunia uzima, lakini kitu cha pili hasa ambacho naweza nikakosa vyote nikalinga nacho ni afya tu.
Mm. Okay.
Yeah.
Afya. Unasali
Yeah, mimi nasali kabisa kila Jumapili kanisani.
kabisa kabisa Ndengo? Kwenda kanisani ni tunaenda tu, ile imani unayo, lakini sababu hivyo vitu vyote umevizungumzia, maana shukrani huwa zinarudi kwa Mungu.
Eh,
Wewe unaenda kanisani ama tu ni Mkristo by the way?
yeah,
Okay. Sawa bwana. Haya, mimi nimefurahi sana kukuona hapa. Na hongera by the way, tukizungumzia vijana ambao wanafahamika sana katika mji wetu, kwa mfano hapa Makambako, wachakarikaji, watafutaji, jina lako pia haliwezi kukosekanika pale. Hongera pia.
shukrani pia.
Kwenye maisha yako kiujumla, nikisema yani saizi unajua mtu anaweza kukaa na Ndengo hapa, nikamwambia Ndengo, wewe unafikiri kwenye maisha kitu gani ambacho, somo gani kubwa ambalo umelipata kwenye maisha kiujumla ambalo unafikiri sasa hivi unaweza ukamwambia kijana kwenye maisha kwa ujumla?
Kitu cha kwanza ambacho mimi kwenye maisha kimenifundisha au nakiona na napenda pia kukiishi ni kuishi vizuri na jamii, kwa maana ya kwamba katika jamii ambayo inatuzunguka, ili uwe mwema, upate kufanikiwa, upate kushikamana na watu, ni lazima kwamba wewe ile jamii ambayo inakuzunguka uweze kuishi nao vile ambavyo wao wanataka.
Mm. Mm.
Sidhani kama yani leo hii ningekuwepo Ndengo au mtu mwingine angekuwepo kama mimi ana tabia mbaya katika mtaa anaotoka au jamii inayomzunguka na angeendelea kupendwa na watu.
Mm.
Ili upendwe na jamii, lazima ushirikiane na vile ambavyo jamii inataka, uwe nao bega kwa bega kwa kile wanachokifanya au wanachokihitaji kwako au unachokihitaji kutoka kwao.
Okay. Mm. Mm. Mm, okay.
Yeah.
Sawa, umezungumzia pale mwanzo kuhusu jina na kazi, bila shaka kwa mtu ambaye hakufahamu wewe unajishughulisha na issue gani? Kwa maana hapa nishakwambia kijana mpambanaji, watu wataanza kutamani hapo taka kuwa kama Ndengo, lakini hawajajua Ndengo anafanya nini haswa hapa mjini.
Na okay, mi ni mfanya biashara, nafanya biashara ya simu hapa hapa mjini Posta Makambako, najihusisha na uuzaji wa simu pamoja na vifaa vyake.
Mm.
Hiyo ndo biashara yangu kuu, achana na biashara ambazo zinakuwa zinapatikana za hapa na pale katika kuhakikisha siku inaenda vizuri.
Mm.
Pia ni mfanyaji biashara sana wa biashara ya mazao, nikimaanisha nafaka.
Mm.
Ndio.
Ndengo, ile timu yako ile vipi mbona hujataja? Ama ile tunaiweka wapi?
Ile ni timu yetu sisi, kwa maana ni timu ya vijana ambao tulikutana, tuna maono ya pamoja na tukaweza kutengeneza kitu ambacho ni kimoja na tupo nayo Golden Ballers.
Mm. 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 Inaitwaje vile? Golden Ballers.
Yeah,
Hivi ni unapenda ama ni sehemu tu ya fun, ni kitu ambacho kinakupa tu starehe?
kipaji.
Okay.
Yeah.
Unapenda sana kuwa kipa pale nini safi.
Kipaji siku zote mtu mwenye kipaji lazima akionyeshe.
Okay.
Ndio.
Haya, sawa sawa. Sasa tulikuwa tunajaribu kuzungumza kidogo kuhusu maisha yako kwa ujumla nini, lakini sinajua kipindi chetu kinaitwa Rada za Huba. Hapa tutazungumza sana kuhusu mapenzi.
Sana sana. Kwanza una mtu jamani? Watu wako single. Tuanzie hapo. Hali yako ya mahusiano kwa sasa iko vipi?
Hali yangu ya mahusiano kwa sasa ni nzuri, kwa maana ya kwamba nilipo napata furaha ya, kwa hiyo nadhani sehemu ambapo ina furaha pia amani ipo.
Okay.
Ya,
Una mpenzi kwa hiyo ama mke?
nina mahusiano.
Una mahusiano.
Ya, na mahusiano.
Ukiangalia mwenyewe ndani ya miaka 3 hivi unajiona wapi?
Kwenye mahusiano yangu ndani ya miaka 3 mbele, naona ni mtu ambaye ndakuwa nimebadilika, au ni mtu ambaye pengine movement zangu katika mahusiano yatakuwa yamenipa hatua kubwa ama kunitoa pale ambapo nilipokuwa mpaka pale ambapo natarajia kufika.
Okay.
Yeah.
Mna muda gani sasa hivi na mtu wako?
Almost kama tuna mwaka mmoja na miezi kama 4 au 5. Yeah.
Sasa hivi anakusikiliza hapa safi.
Ananisikiliza ya, na hata ninavyokuwa.
Unaishi naye, maana vijana nyi, unaishi naye, anaishi kwao, anaishi kwake.
No, kila mtu yuko kwake. Kila mtu yuko kwake. Kwa hiyo pindi ambapo labda tukiwa tunahitaji meeting tunaonana, ila mimi naishi kwangu, yeye pia anaishi kwake.
Okay.
Yeah.
Unaonaje kuna ugumu sana wa kuwa mbali mpaka unahisi kwamba kwa nini msiwe karibu kama rasmi? Na kama ni hivyo, nini ambacho kinazuia sana kufungua hatua nyingine ndefu?
Ugumu haupo, hasa ukiangalia kwamba kila kitu kinahitaji process ambazo zinatakiwa kufanyika. Kwa sababu nilipo mimi na alipo yeye si mbali sana, lakini kwa ukaribu wa ile kwamba tuwe katika ile seto ya pamoja, nadhani ni process ambazo Mwenyezi Mungu akijalia tutafata zile taratibu zote ambazo zitatakiwa basi na kuweza kulifanya hilo. Ila kwa sasa kila mtu ana amani pale alipo,
Ukiwa unamaanisha kwamba yuko mbali, mko ndani ya mji mmoja ama ni vipi?
hayuko mbali.
Yuko hapa hapa.
Ya
What do you like? Nini unapenda zaidi kwake?
upendo.
Upendo unauonaje? Ama nini kimekuaminisha kwamba ana upendo sana na wewe?
Kwanza kabisa yani ni uhuru na ukweli pamoja na ile hofu ya Mungu, kwa maana ya kwamba yani katika mahusiano ya sasa, yani nadhani kitu ambacho kinaitwa upendo kila mtu anakitafsiri vile ambavyo yeye mwenyewe anaweza kutafsiri, si ndio?
Okay.
Lakini tunapomaanisha upendo ni katika nyakati mbalimbali pia ambazo mtu anazipitia au anakuwa katika kile kipindi. Let's say kwamba mimi naweza nikawa na upendo na huyo mtu wangu, si ndio? Katika nyakati ambazo mimi nitakuwa vizuri, aidha nikiwa na furaha, aidha kiuchumi, tuna furaha pamoja, basi anaonyesha upendo. Lakini pindi ambapo mimi nitakuwa nimerudi step moja nyuma, yeye hawezi kuonyesha ule upendo ambao alikuwa anauonyesha mwanzo. Kile ni kitu ambacho sijakiona kwake, na ndio maana ni kitu ambacho mimi nakifurahia kutoka kwake ni ule upendo katika nyakati zote ambazo sisi tuko nazo, yani mimi na mwenzangu. Yeah.
Kwa unaamini kwamba yeye anakupenda tu upendo, sio kwa sababu kuna hali hii na hii, ndicho ambacho unakiamini sana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ipi ulitaka kusemaje tena?
Yeah, nitaka nikubali hilo kwa sababu nilikuwa nataka kuongea.
Ipi ni story nzuri sana kwako ya mahusiano ya kimapenzi tangu unakuwa mpaka ulipo sasa hivi hapa?
Yeah.
Sitasema kwamba tumzungumzie aliyopo, lakini mwenyewe ukifikiri ipi iliwahi kuwa ni historia nzuri sana kwako kwenye mahusiano kiasi kwamba ukayapenda sana?
Na nakumbuka wakati nasoma kulikuwa kuna mwanamke nampenda sana.
Level gani?
No, tulikuwa ni O level.
Okay.
Kipindi tuko O level tulibahatika kwenda kucheza, tulikuwa katika mashindano fulani ilikuwa inaitwa UMISETA enzi hizo. Kwa kipindi tunasoma tukawa katika michezo kupitia mwanzo, wakati najitambulisha uliuliza kuhusu jina la Ndengo lilipokuwa limeanzia. Tulikuwa na jamaa wangu mmoja anaitwa Elia Nyondo ambaye tuko naye pia. Kwa ni mtu ambaye pia tulipata nafasi ya kwenda kuwakilisha shule katika mashindano. Tulifika sehemu moja panaitwa Wanging'ombe.
Wanging'ombe pale tulikuwa na mashindano, tulifanya vizuri katika michezo ambayo tulikuwa tunaishiriki kipindi kile. Katika michezo, unajua kwenye michezo kuna ile unapata mafansi pindi ambapo unafanya vizuri. Tulibahatika kumuona mwanamke mmoja, lakini sitaweza kulitaja jina lake.
Okay.
Alikuwa ni fansi yangu mkubwa sana, lakini baadaye tulienda tukawa marafiki, tukaenda tukaenda tukaenda, mwisho siku tukaanzisha mahusiano. Kwa maana baada ya kumaliza shule, nakumbuka kidato cha nne, tukaanzisha mahusiano naye. Kwanza naye mahusiano tukawa wapenzi. Ni mtu ambaye alikuwa ana upendo sana na mimi, licha ya kwamba kile ninachokifanya ambao alikuwa amenisupport kupitia uwanjani.
Mm.
Baadaye akaja kuwa ni mtu muhimu sana. Tukaenda tukaenda, lakini baadaye nakumbuka akapata safari ya kwenda Dar es Salaam kwa ndugu zake, ameenda amekaa amekaa amekaa.
Mm.
Baadaye aliporudi, unajua siku zote sehemu yenye umbali inahitaji mawasiliano ambayo yako imara siku zote. Ghafla mawasiliano yakaanza kupungua, yalipopungua, nakumbuka ikatokea safari anahitaji kurudi Makambako. Tukawasiliana, tulipowasiliana pale alipopita Makambako, tukaonana, lakini pindi alivyoondoka kwangu, ikiwa bado tuko wachumba, na vile alivyorudi, alirudi akiwa tofauti.
Mm.
Kile ni kitu ambacho kiliniumiza.
Mm. Tofauti kwenye nini?
Ya, aliondoka akiwa, let's say kwamba aliondoka akiwa tuseme yuko empty, lakini aliporudi alipata ujauzito kwa alikokuwa ametoka.
Okay. Mm. Kwa hiyo ulivyokutana naye hujaona kama alikuwa ni mjamzito?
Alini surprise kwa katika kile kipindi cha muda ambao ameenda kukaa Dar es Salaam, aliporudi napoonana naye hivi nilipigwa na butwaa sana, kwa maana ni kitu ambacho mimi nilikuwa na kitengeneza kama plani yangu ya mbeleni, lakini niliporudi nikajikuta sasa ile ndoto ambayo mimi naitarajia haiwezi kutokea tena.
Mm. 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 Mm.
Kwa tukakaa tukazungumza na mwenzangu, tukazungumza, tukagundua wapi tulipoteleza, lakini mwisho wa siku ni mtu ambaye mpaka leo si kuweza kubahatika kuwa naye, ila ni mtu ambaye pia naamini pia katika safari yangu mimi ni kitu ambacho nakikumbuka sana kwenye maisha yangu ya mahusiano.
Okay. Kutokana na yeye na vile ambavyo ulimpenda labda na trust ambayo ulikuwa nayo kwake na kile ambacho alikifanya kwako. Baada ya hapo ulikuwa unatafsiri nini kwenye mapenzi na fikra yako ilikuwa ni vipi? Ulichukia, uliapa, sitapenda tena na nini? Kunakuwa kuna hali fulani hivi ambao watu wanakuwaga nayo ikitokea situation kama hiyo. Ya kwako ilikuwa ni ipi?
Nilimchukia.
Ulimchukia?
Ya, nilimchukia, lakini pia nikaamini pia kumbe kwenye mapenzi pia unaweza kuumia, na kuumia kwake sio vile ambavyo unadhani kwamba lile jeraha litapona kwa muda mfupi.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda unakaa unakuta una hasira, unalia, unafanya nini, lakini mwisho wa siku kadri siku zinavyozidi kwenda kile kitu kinapotea.
Mm. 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 Mm.
As if unajua kwamba sisi wanadamu tumeumbiwa kufanya nini? Kusahau.
Okay.
Kwa hiyo kile kitu kinanitoka, lakini kadri siku ambapo nimekuwa nikiona naye nilijikuta tu namchukia.
Mm.
Na baada ya hapo yani nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa na upendo sana kwake.
Mm.
Tukapunguza mawasiliano, tukapunguza mazoea, ikawa ni ile tu mtu kwamba amekupigia, amejisikia kuongea naye kwenye simu, basi unampigia, unaongea naye, baada ya hapo maisha mengine yanaendelea.
Mm. Ulilia kipindi hicho?
Na of course nililia, ni mwepesi pia wa kulia nikiumizwa.
Wewe? Okay, nasikia wanaume hawapendi kulia ama wanafichama.
Tunatofautiana, kuna mtu mwingine hisia zake, yani vile ambavyo alivyojeruhiwa hapo hapo anaweza kuonesha madhara aliyopata, lakini kuna mwingine anaweza kaenda kando, kwa maana akalia akalia akajifuta akainuka na akaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Tunatofautiana, kwa hiyo kwenye hilo ya inategemeana na kosa ambalo limekutokea au situation ulionayo.
Okay. Mm. Kwa ulimchukia, lakini nataka mtazamo wako tena kwenye mahusiano ulikuwa ni upi? Ulishawahi kujiapiza kwamba kama kwa huyu imeshindikana sitaki tena, ama ulikuwa unaamini tu kuna wakati mambo yataisha, utaanza upya?
Ya baada vile, kwa maana kwamba nilisahau, niliamini pia kuna nafasi nyingine ambayo nitaipiga kutoka pale ambapo nilitoka.
Mm.
mpaka pale ambapo nitafika. Kwa hiyo niliamini pia katika mwendelezo wa mbele, kwa maana kwamba nitasahau maumivu ambayo nimeyapata, then nitapata mwingine ambaye atakuwa bora zaidi ya huyo, au nitatafuta mwingine ambaye zile kasoro za mwanzo zisitokee mbele, na hata kama zikitokea basi tujue ni jinsi gani ambavyo ya kuweza kurekebisha na kuweza kuendeleza.
Mm. Mm. Okay, kwako wewe ukijeruhiwa, ukiumizwa hivyo kwa mfano, tukijaribu kutumia stori hiyo hiyo kwanza, unachukua muda gani kwa ajili ya kupona? Ama tuseme pale ulitumia muda gani kurudi normal, kuanza maisha mengine, kuanza na wapenzi wengine, ilichukua muda gani?
Ni muda naweza nikakaa hata mwaka mmoja, lakini huwa sikimbilii sana kuanzisha mahusiano au kutafuta furaha ya muda mfupi, ikiwa ni kitu ambacho najua nitakuwa nafanya, kwa maana ya kwamba nafanya ndani moyo wangu bado hujapona, lile jeraha ambalo nipo nalo bado sijalifanyia
Mm. Mm. Mm.
yani bado sijalifanyia ufumbuzi, au kile kidonda ambacho ninacho bado hakijapona. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kwa maana ya furaha ya muda mfupi, lakini bado inakuwa si solution.
Okay.
Lakini nadhani huwa nakaa muda mrefu sana.
Mm.
Ya, huwa nakaa muda mrefu kwa kuweza kutafakari na kujua wapi nilikosea, chanzo ni mimi au chanzo ni yeye.
Okay. Mm. Ukijua ni wewe unafanyaje?
Na napunguza vile vitu ambavyo vimesababisha ile tukio.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, vizuri. Maanake katika kitu tunaambiana hapa pia ni pamoja na kupata muda kwa ajili ya kuheal ama kupona kabla ya kuanza mahusiano mengine. By the way, nilikuuliza story nzuri, lakini ilikuwa ni nzuri mwanzo, mwisho imekuwa si nzuri sana. Anyways, ni sehemu ya mapenzi, mahusiano ndivyo yalivyo. Sasa Ndengo bwana, kwa mujibu wa takwimu ambazo nazo hapa bwana, mimi naongozwa na maswali ya watu na nini. Sio mimi, ndugu zako watu wako. Wana vitu vingi sana ambavyo wanavijua, mimi sijui. Ndengo, inasemekana kwamba umewahi kuoa, not kuishi tu na mtu, kwa sababu saizi watu wakiishi tu na watu, japo pia nayo kwenye sheria ni ndoa, lakini inasemekana kwamba umewahi kuoa kabisa, like mke mme, harusi na nini. Was it real? Ni kweli?
Yeah.
Ndoa, harusi, kanisani, sherehe.
Yeah.
Okay.
Yeah, nishawahi kuoa pia.
Mm.
Yeah, kwa muulizaji hajakosea. Nakumbuka ni muda.
Mwaka gani ilikuwa?
Nimefunga ndoa mwaka 2020.
2020.
Yeah.
Okay.
Kama sikosei tarehe 29 mwezi wa 10.
Mm.
Yeah, kama sijasahau.
Tukisema uliwahi, hii inamaanisha kwamba haipo. Ndio.
Yeah, haipo tuna.
Hatuna ndoa. Ilivunjika mara baada ya muda gani, ama mahusiano haya yaliisha mara baada ya muda gani?
Ni kitu cha kusikitisha sana, ila baada ya mimi kuoa nadhani nilikaa almost kama mwaka mmoja. Mwaka mmoja nadhani na miezi 4 au 5 na izidi hapo.
Ndani ya ndoa, then ikawa imeisha.
Yeah.
Mlidate kwa muda gani wewe na mwanamke wako kabla ya ndoa?
Before nadhani tulikuwa tuna mahusiano zaidi ya miaka 3 nyuma, kwa maana since 2010 na kama sijakosea 16, 17, kabla hatujafika 2020 ambapo ndo ndoa ya.
Mm. Mm. Ilikuwa ni ndoa. So what ambacho ninakitafakari hapa ni kwamba kwa nini uchumba ulidumu sana vile kwa miaka 3 takriban? Shida ilikuja wapi? Yaani mabadiliko yalitokea wapi? Kwa nini uchumba ulikuwa muda mrefu na kwenye ndoa kwa nini haikudumu kwa muda mrefu? Mimi nazungumza na wewe, natamani sana unipe sababu za kwako wewe.
Okay.
Yes?
Nadhani mimi na mwenzangu, kwa maana mtu wangu ambaye niliweza kumuoa mwaka, nadhani kipindi cha mahusiano tulikuwa tumeweza kukaa muda mrefu pia, kwa sababu pia hatukuwa karibu, kwa maana ya mazingira ambayo mimi nilikuwepo na yeye akiwepo.
Mm.
Tulikuwa ni distance ambayo tunawasiliana
Mm.
Tukipanga kuonana basi tunaonana, natoka naenda sehemu alipo, anatoka anakuja sehemu alipo.
Okay, alikuwa mbali manake.
Ya hakuwa hapa.
Mm.
Kwa pengine nadhani ndo sijajua ni chanzo cha sisi kukaa pamoja kwa muda mrefu katika mahusiano au la, lakini nadhani hivyo ndio ilivyokuwa.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay, kwamba mlivyokuwa mbali manake kuna vitu labda mlikuwa hamvionyeshi ama mmefichana, then mlipokuja kukaa mwaka mzima mkaona kwamba haviko sawa.
Yeah, nafikiri ilikuwa hivyo kwa maana ukiangalia miaka 3 ya uchumba, mwaka mmoja na miezi na nusu ya ndoa, nadhani mzani hauko sawa.
Mm. Mm. Ni sahihi.
Mzani hauko sawa. Kwa hiyo huenda pengine hatukuwa sahihi katika kipindi cha nyuma, na baada ya kuingia sasa matarajio, matamanio hayakuwa vile ambavyo kila mtu alitarajia kutoka kwa mwenzie.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Tukija kwenye kukiri kwako kwa mdomo wako, achana na kanisani, madhabahuni mlienda mpaka kufikia ndoa, manake ulimpenda sana mke wako ambaye alikuwa mke wako, si ndivyo?
Yeah. Mpaka kumuoa means kwamba nilimpenda, nilimchagua yeye, niliamini ni bora kuliko wanawake wengine, na ndio maana tukafunga pingu za maisha.
Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Maamuzi ya kuvunja ndoa nadhani hayakuwa mepesi, nadhani haikuwa rahisi kabisa. Uliwezaje? Yaani kama unaweza kushare na sisi, yani nini ambayo ilikuwa ni sababu ukaona like hapa inabidi tuishie hapa? Sidhani kama ilikuwa ni kitu chepesi sana.
Ni kitu ambacho kinasikitisha hasa ukiangalia kwa maana kwamba unajua katika migogoro yote ambayo ya ndoa kuna kusuluhisha, upatanishi wa wazazi, wasimamizi, mpaka pia kanisa, kwa maana ya kwamba ukiangalia sisi dhehebu letu linaamini pia katika usuluhisho nini wa kanisa.
Mm.
Lakini
Okay.
kitu ambacho cha kusikitisha, nakumbuka wakati haya yote yanaendelea, vikao baada ya usuluhishi, tulikaa vikao vingi sana ambavyo ni vinahusu upatanishi kati yetu sisi kwa yale ambayo yametokea, au mimi nimemkosea mwenzangu au mwenzangu amenikosea mimi, na tukaweza kupata usuluhishi ule ambao nadhani ulikuwa na mwafaka mzuri, kwa maana sisi kuendelea kuwa pamoja kama agano ambavyo linasema tutaishi pamoja mpaka kifo ambapo kitatutenganisha.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kwangu mimi haikuwa hivyo.
Mm. Mm.
Lakini mwisho yaani kitu ambacho mimi nakumbuka tu, mimi nililetewa talaka ambayo niliipokea kwa barua baada ya kutoka safari zangu kikazi.
Mm.
Nilikuwa natoka Dar es Salaam, nilipofika tu nikaambiwa, nilipigia baba mdogo wangu, na ukiangalia mimi naishi huku juu Magegere, nikasogea mpaka maeneo fulani wanaita jirani na Igo.
Mm.
Mdogo akaniambia chukua, utasoma kilichopo humo ndani. Lakini kwa kuwa tayari nilikuwa najua kwamba kukosekana kwa mapatanishi kati yetu sisi ni kitu ambacho baadaye kitakuja kuwa hivi.
Mm. Manake ukizungumza hivyo wewe ulikuwepo kwenye kutafuta suluhu. Manake ulikuwa tayari kutafuta suluhu, si ndivyo?
Ya, nilikuwa katika kutafuta suluhu kwa maana ya kwamba kukubali yale yote ambayo yametokea, hata kama umeyafanya au hujayafanya, lakini mwanaume akikubali kosa ni maana yake anataka kuanza upya, lakini ilishindikana.
Lakini mm. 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 Mpaka leo ume move on na maisha yako mengine, ama you wish for the second chance kama ikitokea maybe?
Yeah, of course, ndio. Naamini katika wakati sahihi wa Mungu ndo ambapo utatufanya mimi niweze kuwa tofauti na vile ambavyo nilikuwa mwanzo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa mna mtoto by the way mmoja, si ndivyo?
Yeah.
Miongoni mwa kitu huwa kinatupa pia changamoto sana ni pale ambapo wazazi wanatengana. Namna yenu ya malezi ipoje? Mtoto anakaa na nani?
Mtoto yuko na mama yake.
Wewe unamuona?
Ya, huwa namuona ikibidi, nikimhitaji basi huwa tuna mawasiliano ambayo mawasiliano yanaweza yakafanyika kati yetu sisi.
Mm. Mm.
Nikamuona mwanangu nikamsalimia basi, lakini pia kuna sometimes weekend akitoka shule anaweza akaja kucheza kwa bibi yake,
Mm. Kwenu manake
kwa bibi yake tofauti, kwa bibi yake amini kwamba kwa mamangu mimi mzazi.
mzaa mama yake. Okay. Na ndio maana nimesema kwako.
Ya, ya, ndio.
Okay. Mm.
Kwa pindi ambapo anamhitaji huwa anaweza kumuona, ikifika muda wa shule anaenda.
Mm.
Lakini katika kitu ambacho labda naweza nikasema kwamba katika maisha yangu kitu ambacho yani matarajio yangu yalivyokuwa na vile ambavyo ilitokea ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Mi zamani nilikuwa naamini ili uweze kuwa na familia nzuri, takiwa ufuate zile misingi yote hatua. Means kwamba leo nimepata hichi namshukuru Mungu, lakini kesho nikipata hichi nashukuru Mungu.
Mm.
Baada ya kupata vile vitu, je, hitaji lako la tatu ni nini?
Mm.
Ilifika stage nilikuwa nahitaji sana mtoto, lakini niliamini, unajua si kila mtu atakuwa bora kwa ajili ya kuwa na familia yako.
Okay. Kwa ajili ya kuwa mama.
Wapo watu ambao wanaweza kaa wakakuzalia mtoto, lakini mwisho wa siku asiwe mama bora wa mwanao vile ambavyo unataka.
Mm.
Kwa mimi niliamini katika kutimiza agano la ndoa, kwa maana nikishakamilisha hili, na huenda pengine nisingeoa kama nisingekuwa nahitaji mtoto.
Okay.
Ya,
Kwa ulikuwa unataka mtoto ambaye atakuwepo ndani ya ndoa yako.
ndani ya ndoa.
Okay, sasa hujaniambia co-parenting yenu ipoje ukiachana na mtoto kuja kucheza na nini, huduma vyote unashiriki kama baba na unapewa nafasi hiyo ya kushiriki?
Huduma nashiriki pale ambapo inabidi, mahitaji, malezi ya mtoto yote nayatimiliza.
Mm.
Ya.
Hii hali kwako unaionaje? Umeipokeaje? Umeshaizoea?
Mwanzo iliniletea shida sana kwa maana kwamba yani pindi ambapo mwanangu alikuwa akiwa toka mdogo, baadaye akaja akaondoka mbali na mimi, sikumuona kipindi cha muda mrefu. Nikaja yani ni kipindi ambacho ni kwamba toka nitoke, lakini ni kitu ambacho binafsi kinaniumizaga sana, kinaniumiza sana kwa maana kwamba
Mm. Mm, pole. Unatamani sana ungekaa na mwanao mpaka leo muone akikua.
ya,
Okay.
I wish hata siku moja kwenye malezi ya mwanangu ambapo pindi akiwa mdogo nishiriki kumuogesha, nishiriki kucheza naye, kumlisha, lakini ni kitu ambacho naweza nikasema sikubahatika kwa maana kwamba ni muda mchache sana ambapo mimi nimeweza kukaa na mwanangu hadi leo hii ilipofika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ya nasemaga kimetokea,
Mm.
siwezi laumu sana, ni mipango tu ya Mungu ya.
Okay, pole pole. Sasa nikikuuliza hapo, kwa sababu mimi niko na wewe, umeniambia pia ikiwa unaachana na mtu unapenda sana kuevaluate kwamba ulikosea nini. Sasa hivi nikikuuliza unahisi wewe kwa ujumla, labda kwenye upande wako, sidhani kama makosa yamefanyika na mtu mmoja, naamini kuna vitu vilitokea baina yenu nyote wawili, ndio maana tumefikia hapa.
Ndio.
Unahisi ulikosea wapi?
Kwa maana makosa mimi ambayo nilimkosea mwenzangu
Unahisi wapi palikuwa ni sehemu ya makosa kwako?
binafsi naweza nikasema kwamba hasa ukiangalia sisi vijana za nini makundi, pombe,
Okay.
yani for me hasa pombe.
Mm.
Ya, kwangu mimi nahisi nikipata nafasi pia ya upande wa pili, kwa maana kwamba nitarekebisha, nitaacha ni matumizi ya pombe, kwa maana kampani ya washikaji ambao tulikuwa tuko nao, yani kutokujua mtu yupi ni sahihi kwenye maisha yako pindi ambapo yani nikiwa nje natakiwa ni marafiki fulani, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Nikiwa ndani natakiwa niwaache wa nje niwafuate watu fulani. Kwa hiyo nadhani ni makundi ambayo pia kwangu mimi kampani ya washikaji ambayo ilikuwa imenishinda sana, kwa maana kujua sasa kuna muda unajikuta kwamba umefika muda wa kurudi nyumbani, lakini unatumia ule muda bado kuspendi na jamaa zako, mnakunywa kupitiliza, unachelewa kurudi nyumbani.
Okay. Mm. Okay. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinamkera sana.
Ya, nadhani
Miongoni mwa sababu.
kikubwa hasa ni hicho ya matumizi tu ya pombe na kampani ya marafiki ambao pia tulikuwa nao kipindi hicho.
Okay. Mm. Mm. Mfano ukipata second chance ya kurudi kwake uko tayari?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu pia naamini si sehemu salama kwangu kwa sasa.
Mm. Okay. Sawa sawa. Shukran sana, lakini pia pole sana kwa hiyo, kwa sababu haijawa ya kufurahisha sana. Though tumeiongea pia, lakini naamini ni kitu ambacho kwako kimekuumiza kwa muda mrefu. Sasa kwa dhana hiyo, lakini sasa hivi Ndengo upo kwenye mahusiano mengine, si ndivyo? Upo bado na tumaini la kwamba mapenzi yapo, siwezi kuyakwepa, nitakutana nayo tena.
Ya, na mimi niko hivyo.
Mm.
Ili uweze kuwa perfect pia unahitaji mtu ambaye atakukosoa pindi ambapo utakosea.
Mm.
Unahitaji mtu ambaye atakwambia pale ambapo mtaweka plani pamoja na kutengeneza malengo ya pamoja, kufanya kitu katika ushirikiano.
Mm.
Kwa hiyo sidhani kama unaweza kujenga nyumba na watu wengi, ila otherwise naamini pia kujenga nyumba na mtu ambaye pia unaamini nguvu zake zitatumika, nguvu zako zitatumika pia.
Mm. Okay.
Yeah.
Unamkasirikia mama mtoto wako?
Hapana, simchukii.
Ukiona naye mnasalimiana fresh.
Yeah, nikimwona namsalimia inapobidi, akiniona ananisalimia inapobidi, lakini ikitokea hatujasalimiana hatuwezi kuchukiana kwa sababu yana maisha yake pia mimi nina maisha yangu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Haya, swali langu la mwisho kwenye upande wa ndoa hiyo ambayo ilishakuwa haipo. Mtazamo wako ni upi? Kushindwa kwa ndoa ama ndoa moja ikivunjika huwa inamaanisha kwamba ni mtu ameshindwa maisha, ama wewe tafsiri yako inakuwa ni ipi?
Kushindwa kwa ndoa siamini kama ndo kufeli kwa maisha, lakini pia kwenye kila anguko la mwanadamu au kila anguko la mtu, naamini pia pana kujifunza pale ambapo anainuka.
Mm. Mm.
Na hasa mimi naamini katika anguko langu mimi, naamini ni mengi mengi sana ambayo nimejifunza pindi baada ya kuwa hivi sasa.
Mm.
Nilijua wapi nakosea, nilijua wapi nilitakiwa nifanye hivi awali.
Mm.
At least hata leo tungekuwa pamoja, lakini still haikuweza kuwa hivyo.
Mm.
Kwa ni vitu ambavyo tafakuri yake ni kubwa sana, ila naamini pia kudondoka kwangu mimi haimaanishi pia na wengine watadondoka kupitia njia ambayo mimi nimepita.
Okay.
Wapo watu ambao pia wamepata anguko kama la mimi, waliweza maybe kusuluhisha na maisha yakaendelea.
Mm. Mm.
Naamini sana katika upatanishi, siamini sana katika mazingira ambayo yatakuwa yanaishi kwa visasi, kuchukiana na vitu vingine.
Okay.
Lakini pindi ambapo jambo likishindikana, huna budi kusema asante Mungu, utainuka, utaendelea mbele, kwa maana ya kwamba nini unatakiwa ufanye.
Mm. Okay. Sasa hapo ulikuwa umezungumzia sehemu ambazo unahisi ulifanya makosa na saizi nataka ujisifie. Unahisi mtu ambaye anakuwa kwenye mahusiano ama kwa sisi ambao tukufahamu, Ndengo ni mwanaume wa aina gani ikiwa kama mume ama akiwa kama baba?
Nikiwa kama baba au nikiwa kama Ndengo, mimi naamini kwamba
Mume.
ya ni mume bora.
Okay.
Ya sio bora mume, kwa maana ya kwamba yani si bora mume, ni mume bora ambaye anaweza akatimiza majukumu yake ambavyo vile ambavyo inapasa katika familia.
Ni mume bora. Mm. Mm.
Ya,
Kwa huyu saizi ambaye tuko naye akicheza vizuri ataenjoy, atakuwa na mume bora.
ya naamini hivyo. Ndio.
Mhm. Basi sawa, mshauri kitu kijana ambaye ana mpango wa kuwa na mahusiano ya kudumu, harusi labda mwaka huu, ndoa. Mpe moyo. Pengine kuna mtu amesikiza sasa hivi ameogopa, lakini wewe mwenyewe ambaye ni story yako umeshainuka, una mpenzi mwingine and you really wish for the best. Unamwambiaje?
Mi naamini tu kwamba kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa kupitia Rada kwamba mapito yangu mimi yasikufanye wewe ukaogopa kushindwa kuoa au ukaona mtu wako yule mbona da tutafika.
Mm.
Mambo itakuwa tofauti. Ya mapito yangu mimi ni ya kwangu, kila mtu ana anguko lake na mapito yake.
Okay. Mm.
Ila kitu ambacho tu unatakiwa ukijue au ukifanye, cha kwanza ni kuwa mkweli kwa mwenzio, kumwamini, kumpenda, ukiamini huyu ndo mtu sahihi kwangu.
Mm.
Kurukaruka sana pia haitakiwi, kwa maana inapunguza upendo katika mapenzi. Kwa hiyo pia kuchagua sana haimaanishi wewe ni mwanaume bora kuliko wanaume wengine.
Okay. Mm.
Lakini pia kwa mwanamke pia kurukaruka sana haimaanishi yeye ni mzuri kuliko wanawake wengine.
Okay.
Kwa baki sehemu ambayo unahisi amani ya moyo ipo na una furaha. Nadhani ndio kitu kikubwa sana kila mtu
Okay. Sehemu ambako amani ya moyo ipo na una furaha, ndipo ambapo ulipo pia.
na una furaha, ndio. Ya, kwa sababu bila mahusiano hakuna uhusiano.
Mm.
Kwa hiyo palipo na uhusiano pana mahusiano, lakini kitu kingine, palipo na heshima pana upendo, palipo na upendo pana heshima ya dhati.
Okay. Mm. Okay.
Ya, nadhani iko hivyo.
Mwambie kitu chochote cha mwisho mpenzi wako.
Nampenda sana. Asante kwa kuwa nami katika nyakati hizi na katika kipindi ambacho nilikuwa nikipitia magumu mpaka hapa sasa tulipo.
Mm. Mm.
Zaidi na kuombea kwa Mungu.
Okay. Mambo yakiwa mazuri tutapata harusi pia. Safari hii unipe kadi ndugu yangu.
Ishara itakuwa hivyo.
Okay, sawa basi. Wanakupataje Ndengo kwa ajili ya ishu zako za biashara, social media, namba za simu?
Okay, namba zangu za simu ni 0767 568 534. Mimi nina namba moja tu special.
Mm. Mm.
Yeah.
Social media hakuna.
Okay, katika mitandao ya jamii kwenye Facebook unapatikana kwa jina la Ezile Charles Mbilinyi, nikimaanisha Isaa Charles Mbilinyi.
Mm.
Lakini katika Instagram natumia Mapembelo Mobile Phone pamoja na TikTok Mapembelo Mobile Phone.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, asante sana kwa kuja, lakini pia next time nikikuomba basi uje na mpenzi wako, itakuwa ni nzuri sana. Naamini toka kwenye hatua ya mbele zaidi.
Isha Mungu akijalia tutakuja.
Mm. Asante sana na karibu sana El Olama FM, karibu sana Rada za Huba.
Shukrani, asante pia.
Haya.